Hii nyumba nyingine nayo sitashika moto hii hapa. Ah, kuna maranda eh.
Si ni kiwanda.
Leo Machi 9 mwaka 2023, moto umezuka katika karakana ya mbao na kuunguza takribani vyumba 12
Kati ya zaidi ya vyumba 40 vilivyopo katika nyumba tatu.
Hapa ni katika maeneo ya Ngaramtoni
katika kata ya Olmotonyi mkoani Arusha.
Tumezungumza na pande mbili, pande za mashuhuda ambao ni majirani wa eneo hili, lakini pia pande ya kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Arusha, ambapo tumezungumza na kamanda wa kikosi hicho Oswald Mwanjejere. Wao wanaeleza jinsi ya tukio zima lilivyotokea na jinsi walivyolidhibiti.
Mimi naitwa Eric A. Osambi. Kwa ujumla moto huu tunausadiki kwamba inawezekana ulianza muda ule ambao umeme ulirudi, kwa sababu mpaka asubuhi hali ilikuwa ni shwari, lakini ile pindi mimi natoka nyumbani kwangu muda wa saa 1 kasoro robo ndio nafika barabarani nikakutana na huyu mwenzangu akikimbia, ndio hapo tukaona moshi. Tulivyoona moshi tukagundua kwamba kuna jambo, kwa sababu hii ni karakana ya kakaangu anaitwa Vincent. Kwa hiyo tukajaribu kuja kuangalia nini cha kufanya, lakini baada ya kufika eneo la tukio kwa ujumla tulikuta moto ni mkubwa sana. Moto ni mkubwa sana. Tukajaribu kuwapigia fire kikosi cha uzimamoto. Kwa kweli kikosi cha uzimamoto nao walijitahidi kadri ya uwezo wao kuwahi, kwa sababu nakumbuka simu ya mwisho nilivyopiga hawakuchukua zaidi ya nusu saa, walikuwa wameshafika. Ila kutokana na hali halisi ya hii karakana kuungua, si inaanguka? Ikianguka ndio ikasababisha nyumba ile kupata moto na nyumba hii kupata moto. Ila kwa kweli kikosi cha zimamoto wametusaidia sana. Pia kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kushauri na mojaribu kuwashauri watu, hata hawa ndugu zetu wa TANESCO wakiwepo, wajaribu kutembelea hawa watu wenye hizi karakana. Taratibu zao kidogo za kuunganisha umeme zinakuwa sio nzuri. Unaona hiyo? Kwa hiyo in case hatuwezi kujua sasa ni shoti ya umeme ilitokea au ni kitu gani kilitokea. Umeona hiyo? Ila hali halisi ndo kama hiyo unavyoiona, hasara imeshatokea, nyumba ndo kama hiyo unaiona imevunjika, nyumba nyingine ndo kama hii, ila tumejaribu kuokoa vitu vya watu mpaka saa hii sasa na sisi tunajiandaa kwenda kwenye mapambano yetu.
Kweli sijafanya tathmini ya hasara kiasi gani, ila kuna mbao zilikuwepo huko nyuma, kuna mashine zilikuwepo huko nyuma ndio zimeungua. Kweli maana taarifa nimepewa saa 1:02 hivi ndio nilipofika hapa na nani na zimamoto ndio wakaja nao. Kwa hiyo nao walijitahidi kweli mpaka wakazima, vinginevyo ingefanya uharibifu zaidi.
Nimepata taarifa za kuunguliwa na vitu nikiwa kazini, na utaratibu wa kuamka asubuhi saa 12 naenda kazini. Muda natoka sikuona tatizo lolote, lakini nimepigiwa simu, niko kazini, huku kwenu mnakoishi kuna moto. Hivyo nilikimbia na kuja kuangalia, lakini nimefika kwenye eneo la tukio, kwa kweli niliishiwa nguvu, kwa sababu mahali palipoungua nadhani ndio kwenye main point kwenye chumba changu. Nilichofanikiwa kuokoa ni vyeti vyangu tu, cheti cha form 4, cheti cha form 5 na cheti cha chuo, lakini vitu vyote vingine vimeungua. Kulikuwa na TV, sofa, sabufa, kitanda, gesi na vyombo. Na nadhani kwa tathmini inaweza kufika kama 600,000 vile vitu vyote vilivyoungua ndani.
Moto ilianza maeneo haya hapa kwenye hizi workshop ya nani ya kuranda mbao. Sasa sijajua kisababishi ni nini, sababu nimekuta moto ni mkubwa na tayari imeshashika nyumba hizi hapa, na nikapiga simu zimamoto na kituo cha polisi nikishirikiana na dogo huyu hapa, maana ndo tulifika naye wa kwanza kufika kwenye tukio, tulifika naye na kwa kweli chanzo hatujui ni nini, kwa sababu tumekuta tu moto ni mkubwa tayari. Huwa hapa kuna karakana, kuna workshop ya kuranda mbao. Kwa hiyo sijajua ni imesababishwa na randa au ndio shoti ya umeme, kwa kweli sijajua. Wito wangu ni kubwa na wasii, nimewahamasa sana wananchi wangu tuwe tumepata yani nyumba kwa nyumba ziachane, ziache nafasi na tuwe na barabara Kwa sababu leo kama sio barabara kukosekana hapa, vitu vingi vingeokolewa na nyumba zisingeungua nyingi.
Kilichotokea mnamo saa 1:03 tumepokea taarifa ya wito wa moto Ngaramtoni ya chini. Tulipofika hapa moto tumeukuta ulikuwa mkubwa sana. Kilichokuwa kinawaka ni mbao, inaonekana ile ni karakana ambao watu kuna kampuni mbili tatu wanafanya kazi ya kuchonga mbao mbalimbali. Lakini pia hiyo karakana inatumika kuhifadhi mbao. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kama mlivyoona nyuma kuna gereji, upande wa kushoto kuna nyumba, vyumba vya watu wanaishi, upande wa kulia kuna nyumba ya watu wanaishi. Mbele huku kuna frame za maduka. Inasemekana moto umeanza saa 12:40. Unaweza kaona tumepigiwa simu saa 1:03, takriban dakika 23 24, kitu ambacho kimsingi imekuwa ni changamoto, manake wamegundua moto ukiwa mkubwa. Na kwa bahati mbaya baada ya kufika tukaendelea kupambana na moto. Tunashukuru Mungu tumeudhibiti vizuri usisambae katika majengo mengine. Kwa tukaacha katika mbao, tukazidi kupunguza. Majengo ambayo yamezurika na moto ni mawili, vyumba 12 ndo vimeathirika kabisa kwa sababu na ukuta umebomoka. Lakini tumeokoa vyumba 17 kwa sababu nyumba zilizokuwepo ziko kama nilivyoeleza, ziko nyumba tatu ukiachilia gereji. Gereji tumeidhibiti na moto haujafika kwenye gereji. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ingeshika gereji kuna magari mabovu, kuna magari mazima ambayo yangeweza kupata moto. Lakini pia tumeokoa hizi frame zote. Kwa kilichoathirika ni vyumba 12 tu ndio vimeathirika.
Wito wako kwa wananchi mara baada ya madhara haya kutokea, ili waweze kutoa taarifa mapema na swala hili liweze kutatuka mapema, ni wape elimu kupitia janga hili?
Ndio. Na mimi naomba niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha, zimamoto ni watu rafiki. Ukitupigia simu kwa wakati, nasi tutafika kwa wakati. Bahati mbaya sana watu wanasubiri moto mpaka uwe mkubwa, na nilichokigundua wao walikuwa wanapambana nao moto kabla. Ni vizuri ukishaona moto tupigie simu 114, utupe taarifa, sisi tutakuja. Wakati tunakuja unaendelea kupambana na moto kuliko kaanza kupambana na moto mwenyewe. Ukishakuwa mkubwa sio rahisi kuweza kuudhibiti, inakuwa ngumu sana kudhibiti kwa sababu pia vifaa wanavyokuwa navyo ni vidogo. Sisi tunakuja na vifaa ambavyo madhubuti, na tukiudhibiti moto katika hatua za awali ukiwa hujasambaa sana, tunatumia maji kidogo. Lakini hapo unaweza kaona kilichokuwa kinawaka kwanza ni mbao. Wote tunafahamu mbao zinawaka kwa haraka. Kwa moto kawa mkubwa kwa haraka, ndio maana ikawa ngumu sana kuweza kuuzima kwa wakati. Na zilikuwa takriban mbao 1800. Unaweza kaona mbao 1800 ziko kwenye eneo moja, lote linawaka. Tunachomshukuru Mungu kwamba hizi nyumba ingawa ukuta umeanguka, lakini ni salama, hakuna aliyezurika. Na kikubwa kingine ambacho ningewasihi wananchi, ni vizuri wakahifadhi vitu ambavyo vinaendana na jengo lenyewe. Watu wamehifadhi humo bia, imekuwa kama store, lakini ni makazi ya mtu analala. Hayo maeneo yanakuwa havina ving'amua moto, na wangekuwa na king'amua moto mapema tungeweza kujua kwamba moto umewaka. Na wanaweka wana contaminate vitu, yani wanachanganya vitu ambavyo havistahili viwepo katika eneo husika, kwa sababu ukisikia wanasema ni kitu kimeripuka, hatujui ni kitu gani kimeripuka, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea ili labda tuweze kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo.
Mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo, ni maneno ya kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Arusha, Kamanda Oswald Manjejere. Na mpaka tunaondoka katika eneo la tukio hakujataarifiwa madhara ya moja kwa moja ya moto huu kwenda kwa binadamu, japo hasara zilizotokea ni baadhi ya vitu kuungua pamoja na vingine kutajwa kwa minong'ono kuwa vimeibiwa. Kutoka hapa katika mkoa wa Arusha, maeneo ya Ngaramtoni, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.